Alhadithu muttafaqun alayhi. Na dhulma ziko katika aina tatu. Imma kuna dhulmu ambayo la yaghfiruhu Allah, dhulma ambayo Allah hataisamehe, wa huwa shirku billahi ta'ala. Yani kwa maana mtu akifa na hali ya kuwa ana dhulma hiyo haitasamehewa, nayo ni dhulma ya shirki, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashazungumza kwenye Qur'ani wazi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehi kushirikishwa na yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo hii shirki hii ni dhulmu ambayo la yaghfiruhu Allah. Kadhalika kuna dhulmu la yatrukuhu Allah, dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hataiacha, lazima ailipe siku ya Kiyama. Wa huwa dhulmu al-ibadi ba'dihim li ba'd, nayo ni dhulma waja kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Umemdhulumu mtu damu yake, umemwaga damu yake, umemjeruhi, umemuua, Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakulipa hilo. Umemdhulumu mtu haki yake, mali yake, basi lazima utalipa hiyo, ila atakaposamehe. Lakini dhulmu la yatrukuhu Allah, wa dhulmun yaghfiruhu Allah, na dhulma nyingine Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaisamehe, wa huwa dhulmu al-abdi nafsahu, nao ni mja kuidhulumu nafsi yake, mjidhulumu nafsi yako, fima bainahu wa baina rabbih ta'ala, katika yale ambayo ni baina yako na baina ya Allah, hali yako imetukuka. Yani umefanya madhambi ya kabairu dhunubi au saghairu dhunub, madhambi makubwa au madhambi madogo umetenda, au umefanya taksiri katika mambo ya taa, umezembea kutekeleza kwa wajibu unaotakikana, wajidhulumu mwenyewe. Sasa hizi kabairu dhunub, maadamu dhulma hii haikwenda kwa mtu mwingine wala haikufikia kiwango cha shirki, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim. Nasallallahu yaghfira lana dhunubana wa yukaffir anna sayyi'atina. Wa alayhi radduhu li sahibihi, tunaendelea, na ni wajibu juu yake huyo alghasib aliyenyang'anya. Wa alayhi, na ni wajibu juu yake radduhu, kukirejesha hicho alichokinyang'anya, lisahibihi, kwa mwenyewe. Ni wajibu. Umechukua kitu cha mtu, mrejeshee mwenyewe. Haitoshi kwamba sasa wacha nitakwenda Maka kuomba msamaha, nitakwenda Maka kufanya hija, nitakwenda kuomba msamaha kwenye Al-Kaaba, nimuombe Allah tabaraka wa taala, au huko Arafa au mahali fulani, au nitakaa msikitini itikafu, nitaomba Allah anisamehe. Haitatosha mpaka urudishe ulichokidhulumu kwa mwenyewe. Kwa hiyo wa alaihi, na ni wajibu juu yake radduhu li sahibi, kukirejesha kitu hicho kwa mwenyewe, walau gharima adhaafahu, japo atagharimika maradufu yake. Umekinyang'anya kitu cha mtu ukienda nacho mbali, kukirudisha kutoka huko ulikokichukua mpaka kumrudishia mwenyewe ni pesa nyingi sana, thamani yake itakuwa ni kubwa. Basi hivyo hivyo utakiwa mrejeshe mwenyewe. Wa alayhi naqsuhu wa ujratuhu muddata muqamihi biyadihi, wa alayhi, na ni wajibu juu yake naqsuhu, upungufu wake, ni wajibu kufidia upungufu wake, wa ujratuhu, na ujira wake, muddata muqamihi biyadihi, muda wa kukaa kwake kwenye mkono wake, muda wa kukaa kwake kwenye mkono wake. Kwa mfano umeiba, siatumii lugha ya kuiba, umenyang'anya, umepora, umechukua gari ya mtu au pikipiki yake mathalan, kipando au mnyama umechukua. Wakati ulipoichukua gari hiyo au pikipiki hiyo, thamani yake ilikuwa mathalan, kama ni pikipiki bado ina thamani ya shilingi milioni 2 mathalan, lakini kwa namna ulivyokwenda ukaitumia au ulivyokaa nayo, thamani ikapungua. Hata ukiuza kwa milioni 1 hakuna atakayechukua. Utafidia zote zile pale, utarudisha ile mali na upungufu ulio nakisi iliyotokea pale utaifidia. Ni bwana, pikipiki ulipoichukua ilikuwa thamani yake ni shilingi milioni 1, Lakini kwa namna ilivyo tukipiga mahesabu sasa, wataalamu wanatuambia kwamba hii pikipiki hapa hata milioni 1 haifiki. Kwa hiyo hiki kilichobaki unafidia, unalipa. Mnyama huyu uliyemchukua, wakati ulipomchukua thamani yake alivyokuwa, huyu ni shilingi 100,000, lakini sasa huyu hata 70,000 huwezi kumuuza, utafidia. Kwa hiyo utafidia nakisi yake, na kadhalika utafidia ujira wake. Kama kitu umekitawalia wewe, tujalie kwamba ni nyumba, uliipora nyumba ya mtu ukasema yako, na mimi mwenyewe mwenye nyumba mwenyewe alikuwa ndio mahali anapokujipatia riziki yake na kodi zake anachukua hapo, anakodisha watu wanalipa kodi, lakini wewe ulitawalia kwa muda wa miaka 2 mathalan. Kwa hiyo ule ujira wote ule ulikuwa unaopatikana kwenye kipindi kile, yatapigwa mahesabu, utaulipa ujira ule, utalipa bali. Ndio maana akasema ujratuhu, na ujira wake, muddata muqamihi biyadihi, muda wa kukaa kwake hiyo mali iliyonyang'anywa katika mkono wake, katika milki yake. Wa dhamanuhu idha talifa mutlaqa, na kuilipa hiyo mali iliyonyang'anywa pindi itakapoharibika kwa hali yoyote, lazima ulipe. Kama umemchukua mnyama wa mtu mathalan akafa, utalipa na vinginevyo. Kwa maana umenyang'anya mali ya mtu ikaharibika huko ulipokwenda nayo, haifai tena, basi utalipa gharama zake. Yani kama utamlipa yeye, utalipa hicho kitu chenyewe, na kama kuna ujira ulikuwa unaopatikana, mathalan kama ni pikipiki ilikuwa inatumika katika kukodishia watu na mwenyewe anapata, basi siku zote zile ambazo wewe umeizuia mpaka siku ile unalipa zile gharama na utailipa ile pikipiki yenyewe, au gari au nyumba au mnyama au chochote kile. Wa ziyadatuhu lirabbi, na ziada yake ni ya yule mwenyewe. Mathalan umemuiba ng'ombe wa mtu akazaa ng'ombe yule, basi wale waliozaliwa ni wake, yani yule mwenye ile mali, itabidi pia uwalete. Nasema wamezaliwa kwangu hawa, wewe ng'ombe wako ni huyu. La, wa ziyadatuhu lirabbi, na ziada yake ni ya mwenyewe. Wa in kanat arda, na ikiwa ni ardhi, yani mali iliyoporwa ni ardhi, fagharasa, akapanda mmea, au bana fiha, au akajenga katika ardhi hiyo, akajenga nyumba nzuri tu, falirabbihi qal'uhu, basi itajuzu kwa yule mwenye ile mali kuing'oa hiyo mimea au kuivunja hiyo nyumba, si yako. Wewe umepanda mimea katika ardhi ya mwenzako na si ardhi yako, ulinyang'anya ardhi hiyo, ulinyang'anya. Si kwamba kuna mzozo nani kamiliki, la, wewe umeipora ardhi, si yako. Maadamu si yako ukapanda mimea, basi kwa yule aliye mwenye ardhi ana haki ya kung'oa na kuikata miti yote iliyokuwepo pale, ni jaiz. Huwezi kusema basi itabidi unifidie mimea, kwani kwako. Mjenga jengo, basi pia linaweza kuvunjwa kwa sababu si ardhi yako.